Daplo, mambo vipi?
Aisee, poa, mambo vipi?
Za siku nyingi hatuonani mzee.
Salama? Ah, hongera kwa kazi.
Nashukuru Mungu leo nimekufuma, yani nimekuotea. Ni ngumu sana kukupata yani.
Amna, nipo, tupo tunapambana, tunaendelea kukimbiza gurudumu la maendeleo. Si unajua?
Okay, asante. Langu jina naitwa Alex Filimoni, napatikana Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, napatikana Luiche Media. Tuko Sumbawanga Manispaa, Sumbawanga mjini tunawakilisha. Bwana, nimekutana na mtu mmoja hivi, sitaki kuzungumza mambo mengi kwa kuwa yupo hapa. Ngoja tumsikilize. Ima, karibu.
Asante. Na ni watu wachache sana ambao wananiita hilo jina. Na unajua sio kila mtu anaweza akaniita Ima. Na of course inatokea mara moja moja, lakini asante nimefika.
Karibu sana.
Asante. Nimekuwa pia naona interviews zenu nyingi ambazo zinafanyika, lakini hongereni kwa kazi.
Tunashukuru sana.
Hongereni sana kwa kazi.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo nimefurahi.
Wengi walikuwa wanatamani sana kujua Ima ni mtu wa aina gani, lakini pia wengi wanavyokutafsiri ni tofauti na vile ambavyo nahisi inaweza ikawa nikikukuta. Na kama tunavyozungumza siku ya leo, kuna vitu naweza tukavipata kutoka kwako, kwa sababu wengi wanajua Ima yuko hivi, lakini mimi nahisi ni kama tofauti. Sasa leo kwa kuwa tumekukuta, tunataka tuanzie hapo. Ima ni mtu wa aina gani?
Ima ni mtu ambaye of course ni Mtanzania, lakini Mtanzania mwenyeji wa Iringa kwa kifupi yani.
Okay.
Yes. Sijajua wewe una tafsiri, yani wewe una tafsiri gani ambayo huyo Ima ambao unamsikia kabla ya kukutana na Ima mimi sasa. Maana of course tunazungumzia Ima, lakini Ima ni mtu mwingine. Kuna watu kama watatu hapo wanatofautiana. Kuna mmoja anaitwa Ima, kuna mmoja anaitwa Dapro. Sasa huyo Ima anaitwa Emmanuel Atmin.
Okay.
Alafu kuna mmoja anaitwa Imo Dapro ambaye nyinyi mnamuita Dapro.
Yes.
Alafu kuna mmoja anaitwa The Bush Boy.
The Bush Boy. Kwa na majina matatu.
Ehe, sasa hawa watatu kila mmoja na kategori yake.
Majina. Okay.
Sasa inawezekana katika watu ambao wanatafsiri hivyo ambavyo unaamini wewe. Sasa nataka nije kwenye upande huo. Je, watu wanamtafsiri nani?
Asilimia kubwa hususan hapa mkoa wa Rukwa, manispaa Sumbawanga mjini. Kwanza unapozungumzia Ima kwenye kadamnasi ya watu unakuta watu wanazungumza kama jina kwa uzito hivi. Lakini ukijaribu kuwadadisi kiundani wanakuwa ni kama hawana uhalisia wa yale majibu ambayo mtu ambaye unaweza ukawa umetarajia uweze kuyapata majibu hayo. Sasa kwa kuwa tumekutana na wewe ni vizuri pia tukajua kwa nini kwanza Ima anaogopeka.
Kwenye maisha wanasema si vizuri kuto kuweka mipaka, lakini ni vizuri kuweka mipaka.
Naam.
Sio kila mtu lazima akuzoee. Lakini sio vibaya wewe kuwa karibu na jamii.
Okay.
Ndio maana ukiangalia kwenye maisha yangu yote, hata sehemu ambapo wewe unanikuta, hujaanza kunikuta leo. Na ukiangalia watu wa mtaani pale pote, wote wananielewa na tunapiga story vizuri na ni washikaji zangu, tunasaidiana kwenye shida na raha na mambo mengine yanakwenda.
Okay.
Lakini kwa wale ambao wanapita njia wananiona siku moja na wakaleta tafsiri, hiyo inaweza ikaleta maana nyingine.
Okay.
Hiyo inaweza ikaleta maana nyingine.
Okay. Turejee kwenye masuala mazima ya sanaa.
Yes.
Ima, kwa mkoa wa Rukwa umekuwa ukiwa na jambo lako asilimia kubwa huwa linaenda, na nikiangalia tathmini ya nyuma, mengi ambayo umewahi kuyafanya juu ya mkoa wa Rukwa huwa anaenda kwa asilimia 90. Ipi siri ya mafanikio kwenye majambo yako? Maana wengi wamekuwa wakifanya majambo pia yakifeli.
Of course kwenye masuala hasa ya tasnia, hususan hasa kwenye masuala ya burudani, kwenye sio zote zilikuwa zinafanikiwa asilimia 100, lakini kwa zile chache ambazo zilifanyika, of course zilifanikiwa, na zilifanikiwa kwa sababu kubwa ambayo ilifanya nikafanikiwa, kwanza ni kujua unataka nini kutoka ndani ya moyo wako, kwamba unataka kitu gani, na kitu kingine pia ni kujua dhamira yako kwa jamii, unataka uifikishie kitu gani. Kwa sababu mwisho wa siku unajua watu wengi hawajui hata kuorganize event ya mwanzo ambayo ilikuwa ni kubwa, ilikuwa inaitwa One Stage One Night. Kuorganizer wa ile ilikuwa ni mimi, ambao tulio tumeshirikiana na kampuni moja ambayo ilikuwa inafanya masuala ya promotion Dar es Salaam.
Okay.
Umeona, ndio tukafanya hiyo show ya kwanza ambayo alikuwepo akina, kama nakumbuka vizuri, akina Izo Business, alikuwepo ya Moto Band ndio amekuja, ndio alikuwa ametoka South Africa, au alikuwa anataka kwenda South Africa at that time. Alafu pia kuna watu kibao, na hiyo show naikumbuka nilihost mwenyewe, akiwemo na brother yangu mmoja anaitwa Mwaipopo.
Kama unakumbuka vizuri. Sasa kutoka hapo kuja kwenye events zingine, kwa mfano labda kutafuta vipaji na nini. Kwa mfano ukiangalia DJs wengi ambao unawaona sasa hivi, siwezi kuwataja majina of course, lakini kama utaniruhusu kutaja majina nitataja hata mmoja au wawili. Kuna baadhi ya DJs ambao ni wa old school ambao ni walikuwepo since way back, ambao mimi niliwatumia kama judges kwenye competition ambayo ilikuwa inaitwa Street DJs Competition ambayo ilikuwa under kampuni ambayo nilikuwa nasimamia zamani, ambayo ilikuwa ya kwangu pia, ilikuwa inaitwa Evo Media kama unakumbuka vizuri. Na ishafanya fanya videos na vitu vingine vingi, yeah. Lakini siri kubwa ya vitu vyote hivyo kufanikiwa, hasa kwenye masuala ya burudani na masuala ya videos na vitu gani hivyo kipindi cha nyuma, ilikuwa ni kujituma, kuto kuona aibu, kusahau kwamba kuna fame, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinawapoteza watu wengi ni kujisahau kwamba na kujiona wao ni maarufu. Kwa hiyo umaarufu huo unakuja ni kama kilevi, kinakuja kinakukandamiza na kukurudisha chini. Yes.
Yeah.
Yeah.